Na mwenyekiti, sio kwamba mimi nashindwa kufanya lolote lile juu yao, isipokuwa naangalia jamii itanichukuliaje mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nimefika kwako ili hili swala tuweze kulimaliza, na naomba ufanye juu chini uweze kulimaliza hili swala.
Ndio.
Ikishindikana tutafika mbele ya sheria, mwenyekiti.
Wale watu wamekuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu, wamechukua kisabufa changu, kisofa changu wamebeba. Hivi ninavyokuambia nyumbani kwangu mimi sasa hapalaliki, hapapikiki, ugomvi juu ya ugomvi. Nakwambia ninavyokuambia, nimeoga makofi mpaka ninavyosema sasa hivi basi.
Oh, yani ndoo moja ikuweka foleni muda wote. Usitaki kunifanya mimi ni mtoto mdogo.
Kwa hiyo uamini mume wangu au? Alafu mume wangu mimi nachoka. Unajua kabisa nimebeba ndoo afu unataka kuniongelesha. Naomba mimi nipite.
Wewe mwanamke. Unaletea mimi mchezo? Eh, unaletea mimi mchezo?
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu, ah.
Mwambie kitu mke wangu. Siku zote anayepiga mluzi lazima ataimba.
Unamaanisha nini?
Hicho ambacho unachonificha katika akili yako, katika nafsi yako, kuna siku utakiongea. Usipokuja kuniambia usiku, utaniambia asubuhi. Na usiponiambia asubuhi, utaniambia mchana.
Tena imekuwa haya.
Haya, kaa wewe sasa lazima uriziki.
Aise, labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Neno la siri ni kama pembe la ng'ombe, halifichiki. Kisha kuwa na ujauzito, ongea tu mimi na ujauzito. Lakini ukijifanya kwamba nifiche, nifiche, tumbo mama halifichiki hata siku moja. Ni kama maneno. Kuna siku tutakuja kuongea mwenyewe. Subiri nije huko ndani je kama.
Bosi, habari.
Vipi? Safi za mizunguko.
Kiukweli bosi, naweza kusema mambo yako vizuri lakini sio vizuri sana.
Kwa nini sio nzuri?
Bosi, naomba unisamehe kwanza kabla ya yote. Natanguliza samahani kwako kwa sababu baada ya kutuambia twende kuchukua pesa kwa Madam Juliana, kumbe yule madamu kipindi kile nilivyoenda pale alinidanganya na kunilaghai na kunionyesha nyumba ambayo sio yenyewe.
Kwani alikulaghai na kudanganya nyumba sio yenyewe? Hivi Mr. Medu, mtu anawezaje kukulaghai kwamba nyumba kuonyeshe ambayo sio yenyewe?
Sikupenda hivyo bosi, lakini nashangaa sijui kitu gani kilinipitia, yani ghafla tunashangaa yule binti alinionyesha nyumba ambayo sio yenyewe.
Mimi Mr. Midu, labda nikueleze in short. Hivi Mr. Midu, mteja anaweza akakuonyesha vipi nyumba ambayo sio ya kwake?
Yaani bosi, kama nilivyosema awali kuwa yule madamu alinidanganya na kunilaghai na kunionyesha nyumba ambayo sio yenyewe kabisa.
Amidu, jinsi unavyonielekeza hizo sio taratibu za kazi Mr. Midu.
Mke wangu, hebu njoo.
Ila njoo na maji. Haya.
Haya, kama.
Asante.
Niambie mume wangu.
Safi. Nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu, nakupenda pia.
Nakupenda sana. Kuna jambo nataka nikwambie. Yule mwanamke nilikuwa naishi naye wa mwanzo, nimeamua kuachana naye kwa sababu aliniuzi sana. Yaani ilikuwa kwake yeye kila siku kudaiwa mikopo. Ni mikopo, ni mikopo mwanzo mwisho. Mara vikoba, mara sijui kidirisha, mara sijui nini. Nyumba hii chupu chupu iuzwe. Nikajichanga mimi, nikajichanga kutafuta pesa, nikawalipa madeni yao. Nikaona yule mwanamke hanifai, nikaachana naye. Maana alikuwa haelewi. Sasa hivi kaajiriwa huko migahawani huko, analipwa kwa siku shilingi 2000.
Taratibu za kazi fika, wewe unajua kabisa kwamba unapokwenda kumkagua mteja, sharti lake lazima uingie ndani, kisha uangalie zile dhamana zake, je, zinaendana na mkopo husika uliokuwa nao?
Mimi bosi, kiukweli kabisa mimi nashindwa kuelewa kitu gani kilinipitia siku ile na Naomba unisamehe sana bosi. Naomba unisamehe. Samahani sana bosi wangu.
Mr. Hamidu, taratibu gani za kazi hizo?
Naomba unisamehe bosi wangu.
Hii ni picha kwangu ya kwanza naanza kuiona katika ofisi zangu zote nchi hii. Hii picha ya kwanza naanza kuiona kwako Mr. Hamidu. Hata mtoto wa kike Madam Nice hawezi kukifanya upuuzi kama huu. Huu ni upuuzi na uzembe kazini.
Sorry bosi.
Sasa nadhani Mr. Hamidu, nataka unisikilize kwa umakini. Ofisi yangu inahitaji pesa kwa huyo Madam Juliana. Pesa irudi hapa ofisini mara moja. Na kama ikishindikana pesa kurudi, kazi baba itakuwa imekushinda.
Sasa basi, wewe ni mwanamke ambaye nimekuchagua. Nataka nikwambie kwamba hivi sihitaji swala la mikopo. Mikopo mimi naijua vizuri kabisa. Mikopo inatesa. Sawa?
Sawa mume wangu.
Ndio.
Mimi nimekuelewa na kuahidi sitakusababishia matatizo yoyote kama kusababishia mke wako. Na kuahidi nakupenda sana, nitaishi na wewe kwenye shida na raha mume wangu, kwa hilo usijali.
Nashukuru.
Kwa hiyo mume wangu usijali, kuwa na amani.
Nashukuru kwa maneno hayo mazuri. Maana natumaini kwamba umenielewa nilichokizungumza.
Kabisa, nimekuelewa mume wangu.
Sawa sawa.
Kuna lingine mume wangu?
Hamna. Ndio maana mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Ngoja nikaendelee na usafi wa ndani.
Mr. Hamidu, kuwa makini. Madam Nice yuko wapi?
Ya, nimemwacha hapo maeneo ya Mzamba, mimi kuchukua pesa kwa Mabonge pale.
Kwa hivyo ina maana siku hizi kila mtu anakwenda na njia yake, sio kwamba mteja mkimfuata huyu mnakwenda wote na mteja mkimfuata huyu mnakwenda wote. Kwa hiyo kwa uzembe uliotumia na Madam Nice naye anakwenda njia yake na wewe unarudi na njia yako unarudi huku, na wakati mteja ambao wa Mr. na Madam Nice na wewe unatakiwa uende naye pamoja. Nielekeze vizuri Mr. Nice, Madam Nice yuko wapi?
Ameenda kuchukua pesa sehemu kwa Mabonge pale. Ameenda kupita pesa, ila amesema sasa hivi anakuja.
Kwa mabonge wapi?
Maeneo ya Mzamba hapo. Yule mama alikuja juzi hapa alileta shilingi 18,000, nadhani siku ilikuwa.
Yule nilikuwepo.
Ndio huyo kanifuata hela.
Haya.
Ngoja tumsubiri Madam Nice, lakini jua kabisa atakapokuja Madam Nice hapa ndipo tutaendelea kukaa na kikao chako kabisa. Ujijue kabisa swala langu nilokuambia hilo, na taarifa hizi pia Madam Nice akifika hapa zimfikie, tuyaongee vizuri. Mimi ninachohitaji pesa 600,000 hapa ndani ya ofisi hii.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Mwenyekiti,
Naam.
kwanza asante kwa kutupokea. Alafu huyu ni mke wangu.
Aha.
Ndio, katika mtaa wetu hapo sisi tunaishi bila amani mwenyekiti.
Ndio.
Na amani yenyewe ni kwamba kuna mwanamke ambaye anadaiana na mke wangu hapa.
Ndio. Aha.
Lakini sasa huyo mwanamke pamoja na mume wake imeshakuwa ni kila siku wanatuletea sisi vita.
Ndio.
Tunaishi bila amani ndani ya mji wetu. Yaani imekuwa ni kila siku kelele, kila siku fujo. Tunakosa raha. Sasa nimefika kwako mwenyekiti ili tujue unatusaidiaje.
Ndio.
Ikishindikana tufike hata mbele ya sheria mwenyekiti.
Tatizo lenu kubwa sana ni nini? Shida kubwa nini?
Mwenyekiti, Sharifa alikuwa anadai hela Kijola.
Ndio. Ndio.
Kuna harakati za kumlipa, akawa nimekutana naye barabarani analetea fujo na kunitusi mwenyekiti.
Ndio. Ndio.
Ndio hivyo mwenyekiti.
Aha.
Na mwenyekiti, sio kwamba mimi nashindwa kufanya lolote lile juu yao, isipokuwa naangalia jamii itanichukuliaje mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nakuaje bwana? Wadi, bora nilivyokutana na wewe hapa, bora nilivyokuona. Ndugu yangu, kitendo alichonifanyia shemeji sijapenda. Alikuja kwangu akaniambia, shemeji, naomba kaniwekee dhamana. Nikamwambia sawa shemeji, lakini kwa nini hajaja mme wako na ukaja wewe? Akasema oh, shemeji yako na rafiki yako kasafiri. Hivi ninavyokuambia nimepata matatizo, shida kubwa ambazo zinahitaji pesa. Kwa huruma yangu, kwa moyo wangu wote mkunjufu, nikasema sawa shemeji. Tumeenda kupiga zamana. Kilichotokea, shemeji hajarejesha mkopo mpaka hii leo ninavyokuambia. Mkeo hajarejesha mkopo wa watu. Sawa? Wale watu wamekuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Wamechukua kisabufa changu, kisofa changu wamebeba. Hivi ninavyokuambia nyumbani kwangu mimi sasa hapalaliki, hapapikiki. Ugomvi juu ya ugomvi, nakwambia ninavyokuambia nimeoga makofi mpaka ninavyosema sasa hivi basi.
Sasa nimefika kwako ili hili swala tuweze kulimaliza.
Ndio.
Na naomba ufanye juu chini uweze kulimaliza hili swala. Ikishindikana tutafika mbele ya sheria mwenyekiti.
Basi nitaandika barua ya wito kwa huyo mnayesumbuana naye ili wote mje mfike hapa tujaribu kuyatengeneza kwa pamoja.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nitashukuru mwenyekiti kama endapo utafanya hivyo.
Ndio. Hiyo ndio kazi yangu.
Na naomba ufanye juu chini.
Karibuni sana.
Asante. Basi tunashukuru, sisi tukuache.
Okay.
Ngoja tukaendelee na pilika nyingine mwenyekiti.
Okay.
Haya baba, tunashukuru.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Ndio.
Sasa nisikilize. Nakupa hii taarifa kama ndugu yangu, ujue nini cha kufanya. Shemeji yako anawaka sio mchezo.
Hivi Manywele, unapata wapi ujasiri wa kumdhamini mke wa mtu angalikuwa mume wake ajui?
Kwa mwanangu, vyote nilivyoviongea mwanzo havijaingia akilini. Nimekuambia hivi, alikuja nyumbani kwangu akakwambia wewe haupo.
Sasa ngoja kitu kimoja. Sawa? Yaani kama wewe ulikaa na mke wangu mkashauriana kwa mkakope vitu vyenu ambavyo havieleweki, sio hizo pesa. Basi wewe utajuana na mke wangu. Mimi hainihusu.
Na kama matatizo mimi pia vile vile amenikuta. Wameingia sio watu wasioeleweka, si madude gani, si wa mikopo amejia pale. Oya, nakuheshimu Manywele. Sawa, nakuheshimu Manywele.
Blaza, unafurahisha sana, unachekesha sana. Yaani hujitambui, jitambue blaza. Jielewe wewe kama mwanaume.
Ah?
Kwa hiyo yani mkeo ndo awe mtu wa kukopa. Yaani inaonekana zaili shairi wewe ndani mbuli kumlomo hamna. Ndio nakwambia.
Unanitukana sasa. Unanitukana Manywele.
Sio nakutukana, nakwambia ukweli.
Uko kile ambayo unaniambia? Ukweli upi ambao unaelekeza? Upi? Nakuheshimu mwanangu Manywele.
Sijamaanisha hivyo.
Nakuheshimu?
Niheshimu hivyo hivyo.
Nakuheshimu. Sawa? Wewe utajiona wewe na mke wangu, na mke wangu.
Aha.
Kuhusu mambo yenu sio vidirisha, sio mikopo. Mimi sielewi hivyo.
Hivi naomba nikuulize kitu kimoja kidogo sana. Kwa unanipa mimi ruksa ya kudili na mkeo, si ndio?
Dili naye kwa mambo pesa. Ukijili naye vitu vingine, mimi nitasoma na wewe.
Au sio?
Na kuelekeza na kupanga.
Wewe mwanamke, unataka kuniambia muda wote ulikuwa bombani?
Mume wangu, natokea bombani. Huu nini na ndoo?
Bombani?
Ndio.
Hilo bomba liko mbali kiasi gani mpaka umalize lisali moja?
Kwa sababu kulikuwa na foleni, nikimaanisha kulikuwa na watu wengi ndio maana nimechelewa.
Oh, yani ndoo moja ikuweke foleni muda wote. Usitaki kunifanya mimi ni mtoto mdogo.
Kwa hiyo uamini mume wangu au? Alafu mume wangu mimi nachoka. Unajua kabisa nimebeba ndoo afu unataka kuniongelesha. Naomba mimi nipite.
Wewe mwanamke.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee.
Karibu.
Wazima za siku nyingi.
Si wazima, sijui nyinyi. Safi.
Ah, si ni wazima. Nilikuwa namuulizia Reina, si nimemkuta?
Hapana.
Hapana. Kwa nini?
Mbona tuliachana muda sana.
Uliachana naye? Kivipi yani?
Alinichanganya na nikaamua nimwache tu nichukue mwanamke mwingine.
Shemeji, kirahisi tu hivyo. Usitaki kuniambia umeshaoa.
Tayari nina mtoto wa Kitanga hapa.
Jamani, haya.
Mke wangu,
Unaletea mimi mchezo? Eh, unaletea mchezo? Unaletea mchezo? Mbavu, leo utanieleza. Utanieleza muda wote ulikuwa wapi mwanamke?
Nilikuwa bombani.
Eh? Muda wote ulikuwa wapi? Kwa ndoo moja, ndoo moja na gani?
Mungu samehe.
Ulikuwa wapi nakuuliza? Eh? Ulikuwa wapi muda wote? Wewe mwanamke.
Mungu samehe.
njoo. Huyu mke wangu. Huyu ni rafiki yangu ambaye anaitwa Juliana.
Rafiki yako. Nashukuru kufahamu.
Juliana, huyu ni wifi yako.
Namuona, nashukuru kufahamu mami.
Karibu.
Asante chombo.
Mtoto wa Kitanga huyu. Yeah.
Basi sawa, nilimfuata yupo. Mimi ngoja niwaache niende.
Basi sawa, karibu.
Aya, kwaherini.
Karibu tena.
Aya mami, asante.
Karibu. Haya.
Siku nyingine.
Haya.
Haya haya. Basi mke wangu, wacha mimi niwahi.
Haya mume wangu, baadaye.
Nitakuja muda sio mrefu hapa.
Damu unaweza nimaliza nikaterekeza familia yangu.
Sawa.
Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah.
Nitafuta nini mimi?
Mume wangu, umefanya nini tena?
Kwani kila siku wewe tu? Eh? Yaani umekuwa gunzo hapa mtaani. Unaangalia wewe tu.
Umefanya nini tena mume wangu?
Ona sasa. Kaka tu amejitolea ameenda kukudhamini. Eh, umempiga piga chenga mpaka vitu vyako vimeanza kuchukuliwa. Wewe mwanamke aina gani lakini? Eh? Eti. Sasa nakuomba jambo hili, nakuomba jambo moja. Sawa. Rudisha pesa za watu uliochukua.
Sasa ngoja nikamwite mume wangu aje kula chakula kizuri nilichomwandalia.
Mume wangu, mume wangu. Sasa unaondoka baba yangu, eh?
Una tatizo gani?
Nimekuandalia chakula. Tena chakula kitu cha Kitanzania. Samaki, tembele na ugali. Twende ukale mume wangu, eh? Twende. Ah ah, sasa mbona unanisukuma mume wangu?
Niache.
Kwa nini tena?
Hivi ugali wako umeona una thamani sana. Sasa nikwambie kitu hiki. Sili tembele lako. Na wala sili samaki wako. Na wala sili ugali wako.
Tena?
Yeah.
Jamani, tumefika huko.
Yeah.
Basi sawa. Simesema chakula changu hakina thamani. Nimekubali. Alafu asubuhi nimeenda kwa kina Rina. Nimemkuta hayupo. Alafu nasikia tetesi kwamba ameachana na mume wake. Na sijui tatizo ni nini.
Safi sana. Hao ndio wanaume wenye maamuzi.
Kwa hiyo nafurahia.
Yaani vizuri sana. Yaani nimefurahi sana. Yaani hao ndio wanaume wenye maamuzi. Hawataki kuembeza mwanamke. Yeah. Nimefurahi sana. Tena labda nikwambie kitu kimoja. Bado wewe.
Rudisha pesa za watu. Si unanielewa? Na wewe aliyokudhamini mlokaa chini mkajadiliana bila mimi ruhusa mume wako mkaenda kuchukua hizo pesa, mtajua wenyewe mtalipana vipi. Sawa? Ndio hivyo, rudisha pesa za watu.
Alafu mume wangu, kuna barua yako hapa kutoka kwa mwenyekiti.
Barua tena?
Ndio. Ngoja nikupatie.
Barua?
Ndio hiyo.
Kuna nini kwa mwenyekiti?
Mimi sielewi mume wangu, ameleta tu barua amesema je nikupatie.
Yaani ni wewe tu, yani sio mtu mwingine, ni wewe tu.
Sasa mume wangu jamani, nimefanya nini tena? Yaani barua imekuja, acha tujende kumsikiza mwenyekiti nini anachotuitia. Tayari umeanza na mimi. Kwa nini mume wangu kila siku ndani kwangu mimi ni moto tu, kwa nini?
Ah. Sawa. Tutaenda wewe kesho.
Mimi?
Ndio.
Na nimefanya nini tena mimi?
Haujui?
Jamani.
Unaweza ukafuga chatu ndani ya nyumba yako bila kujua.
Maana yako?
Wengi wameoa wanawake. Lakini kumbe umeoa adui ukamuingiza ndani. Mnalala chumba hichi. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Sisi wanaume tumekuwa kama watoto. Tunahitaji kubembelezwa.
Kwani mume wangu mimi sikubembelezi.
Tunahitaji mapenzi.
Kwani mimi sikubembelezi mume wangu? Nimekuandalia chakula kizuri na kuita tendo kale unakataa tena.
Unanibembeleza kwa kipi? Kuna mapenzi huko ndani? Mapenzi ya kufichana. Nenda kale tembele lako. Leo sina wewe samaki wako ambaye ulikuwa umempika.
No.
Mimi nitajua nitakula wapi.
Mume wangu subiri basi. Mume wangu. Sasa ndo nini jamani hivi eh?
Yeah. No, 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 no. Kausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha